Somo letu ambalo tutatafakari asubuhi ya leo lina kichwa kile ambacho tulianza jana juu ya habari ya kanuni zinazotawala maongezeko. Kanuni zinazotawala maongezeko. Kumbuka tunatazama lango la kiuchumi kwenye familia na tunatazama namna nzuri ya kurithisha kizazi chako utajiri na mali. Huwezi kurithisha mali na utajiri ikiwa hauna. Kwa hiyo tunajifunza juu ya kanuni zinazotawala maongezeko. Na tulianza kutazama kanuni ya kwanza, tukaona kanuni ya kwanza inayotawala maongezeko ni mbegu. Tumejifunza kwa habari ya mbegu na tukapata neema ya kumfanyia Mungu ibada ya kupanda mbegu ya mwaka 2024. Wale ambao walikuwa wakihudhuria ibada za masifu ya jioni, tumepata neema hiyo ya kupandia mbegu mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikuombe, kama hukuwepo kwenye ibada za masifu ya jioni leo, pia unayo nafasi, na wiki hii pia unaweza kumpandia Mungu mbegu. Ukweli ni kwamba Mungu ameweka mfumo wake wa uumbaji ndani ya mbegu, na Mungu ameweka matokeo na matokeo ya mahitaji tunayoyahitaji au kupatikana kwa mahitaji tunayoyahitaji ndani ya vile ambavyo yeye ametupa. Mungu ana tabia ya kumpa kitu ambacho kitamsaidia kupata vitu ambavyo hana. Kwa Mungu ameweka mfumo wake wa uumbaji ndani ya mbegu, kwenye viumbe vyote Mungu alivyoviumba ili viendelee kuwepo na viendelee kuongezeka. Mungu alivitengenezea mfumo wa mbegu. Mimea yote iliyopo, matunda yote yaliyopo, ili yaendelee kuongezeka, Mungu aliwekea ndani yake mbegu. Ili mwanadamu aendelee kuzaliana na kuwepo, Mungu alimwekea mwanadamu ndani yake mbegu ya mwanadamu. Ili ng'ombe waendelee kuwepo, Mungu aliweka mbegu ya ng'ombe ndani ya ng'ombe. Ili utajiri uendelee kuwepo kwako na uzidi kuwepo kwako, Mungu ameweka mbegu ndani ya mtaji wako, ndani ya mshahara wako. Ili uendelee kuongezeka kwenye eneo lolote, uwe na hakika Mungu ameweka mbegu ndani ya kile alichokupa. Kwa namna ambavyo utatumia hiyo mbegu vizuri, ndivyo namna ambavyo utaongezeka sana. Ukiamua kula mbegu, umekataa kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua kula mbegu, umekataa kufanyaje? Kuongezeka. Kwa hiyo kama wewe ni bingwa kula mbegu, endelea kula mbegu. Kile kitabu cha waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Korinto sura ya 9 na mstari wa 10. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 10 anasema, yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atayazidisha mazao ya haki yenu. Mungu anasema kwamba yeye ampae mbegu. Mungu ana tabia ya kumpa mtu mbegu na mkate. Mungu akikupa mkate anakupa na mbegu. Mungu akikupa chakula anakupa na mbegu, kwa sababu anajua ya kwamba bado unaendelea kuhitaji. Kwa Mungu hajawahi kutoa chakula pekee kisipokuwa na mbegu. Mungu hajawahi kumpa mtu pesa isiyokuwa na mbegu ndani yake. Sasa watu wengi tu hawajui namna ya kutengeneza mbegu na mkate. Wanakula vyote. Wanakula vyote. Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 29, wakati Mungu amewabarikia Adamu na Eva, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. Baadaye mstari wa 29 Mungu anawaambia, na tazama nimewapa kila mche utoao mbegu utakuwa chakula chenu, na matunda ambayo ndani yake kuna mbegu vitakuwa chakula kwenu, na wanyama na ndege wa angani na kila chenye uhai kitembeacho juu ya uso wa nchi. Mungu aliwapa wanadamu vyakula ambavyo vina mbegu. Kwa nini? Ili wasiishiwe chakula, watunze mbegu. Kwa hiyo lazima uelewe hili ya kwamba Mungu ameweka mfumo wa kuongezeka ndani ya kile ambacho amekupa. Utapata kwenye flash ambayo imeandaliwa kwenye somo lile ambalo utalichukua baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo tumetazama, kanuni inayotawala maongezeko. Kanuni ya pili inayotawala maongezeko ni bidii. Sema bidii. Bidii. Nimeona lazima tujifunze kwanza mambo haya yanayohusu sisi wenyewe kabla tujaenda kushughulikia miungu, kwa sababu miungu pia inaweza ikashughulika na uchumi wa mtu. Lakini miungu inaposhughulika na uchumi wa mtu, ikikukuta wewe unatembea kwenye kanuni za kibiblia kuhusu maongezeko, inapata shida sana kukuvamia na kuharibu uchumi wako. Lakini mara nyingine shetani amekuwa akipata nafasi kupitia mambo haya machache ambayo Mungu ameweka kikanuni kwa mtu yeyote anataka kuongezeka. Kanuni ya pili ni kanuni ya bidii. Hebu sema bidii.
Bidii ni kanuni ya pili inayotawala maongezeko kwa mujibu wa somo hili na kwa mujibu yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bidii, sema bidii. Sasa jana tulianza kuangalia sifa na kanuni na tabia za mtu mwenye bidii. Kitabu kile cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4, Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Kama unaandika andika hiyo Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Andika pia Mithali 21 mstari wa 5 na Mithali 10 mstari wa 4 na Mithali 21 mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi. Mithali 10 mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii ufanyaje? Hutajirisha. Bidii inatajirisha. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, lakini atendaye mkono wake mtu mwenye bidii, aliye na bidii, hutajirisha. Unahitaji kuwa tajiri, lazima kufanya kazi kwa bidii. Bidii ina kanuni ya kumwongeza mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali ile sura ya 21 mstari wa 5, Mithali 21 mstari wa 5, maandiko yanasema hivi. Mithali 21 mstari wa 5. Mithali 21 mstari wa 5. Mithali 21 mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu. Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Mawazo yake mwenye bidii huelekea utajiri. Bidii inazaaga utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanuni ya pili inayotawala maongezeko ni kitu gani, watu wa Mungu? Mwambie jirani yako bidii. Huwezi kuwa tajiri ukiwa mvivu mvivu. Utaendelea kuombaomba siku zote tu. Mimi nakwambia. Huwezi toboa kabisa. Utaendelea kuombaomba siku zote tu. Sasa kuna mambo muhimu sana ya kufahamu kuhusu bidii ambayo natamani nikuambie asubuhi hii wakati tunaendelea mbele na somo letu. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusu bidii. Jambo la kwanza, hizi ni tabia za mtu mwenye bidii. Bidii, bidii, bidii. Jambo la kwanza ambalo mwana wa Mungu inabidi ufahamu ni kwamba mkazo wa Mungu kwa wanaomtafuta ili wamuone haupo katika kawaida, au haupo katika kumtafuta. Mkazo wa Mungu kwa wanaomtafuta ili wamuone haupo katika kawaida, haupo katika kumtafuta, isipokuwa upo katika bidii. Upo kwa wale wenye kumtafuta kwa bidii. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17, Mungu anasema hivi: na wapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Huu ni mstari, ni wimbo, nadhani kila mmoja anajua kuimba. Na wapenda wale wanifanyaje? Na wanitafutao kwa bidii. Sio kumtafuta tu. Issue sio kumtafuta Mungu, unamtafutaje? Mungu mwenyewe ameweka mkazo wake kwenye bidii. Kama unahitaji kumuona yeye, lazima hakikisha unamtafuta kwa bidii. Sio ili mradi unamtafuta tu, ni kumtafuta kwa bidii. Kuna watu huwa nikiwaangalia namna wanavyomtafuta Mungu, najua kabisa ni vigumu sana kumuona Mungu. Ni vigumu sana. Yaani ukiangalia namna anavyofuatilia mambo ya Mungu, ukiangalia muda anaotumia kwa ajili ya Mungu kwa siku moja, alafu akija kwa Baba nataka nikuone, umuone Mungu hivyo. Labda kama ni Mungu wa kijijini kwenu. Mkazo wa Mungu kwa wale wanaomtafuta haupo kwa kumtafuta mambo ya kawaida, ni kumtafuta kwa bidii. Kila jambo linatakiwa lifanyie kwa nini? Kwa bidii. Jana niliwaambia watu hapa, wakati kwenye Injili ya Luka sura ya 19 ukianzia mstari wa 3, Yesu alikuwa anaingia mji mmoja unaitwa mji wa Yeriko. Alipokuwa anaingia Yeriko, kuna mtu mmoja alikuwa mtoza ushuru pale Yeriko. Mnamfahamu, ni mfupi sana, anaitwa Zakayo. Yeye alikuwa ni mtoza ushuru, lakini pia alikuwa ni fisadi. Lakini aliposikia Yesu anapita kwenye ile njia, Zakayo alichokifanya, alitangulia mbio. Hebu sema alitangulia mbio. Akapanda juu ya nini? Juu ya mbuyu. Yesu alipofika mahali pale, alitazama wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu wake, kuna wakati Yesu anakuja kuhudumia watu kama kanisa, Lakini kuna wakati Yesu huwa anakuja kuhudumia mtu kama mtu. Yesu akija kumhudumia mtu, Yesu huwa anaangalia huyo mtu ni nani aliyewazidi wengine, ni nani mwenye bidii kuliko wengine. Yesu alipofika pale hakuangalia walio chini, aliangalia ni nani aliyechukua bidii kuliko wengine. Akapatikana Zakayo aliyetangulia mbio, aliyepanda juu ya mbuyu. Yesu akasema, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Huyu ni mtu mwenye bidii. Ndio Yesu anamchagua. Ni fisadi, ni mtoza ushuru, lakini kwa sababu ya bidii Yesu anamchagua. Kuna wakati Yesu atakusaidia si kwa sababu ya matendo yako ya haki, isipokuwa Yesu atakusaidia kwa sababu umemtafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakusaidia kwa sababu umemuomba kwa bidii. Kuna maombi ambayo ukiomba mbingu haziwezi kunyamaza. Kwa nini? Mungu anaiona kazi kwenye maombi. Kuna watu wakata kusifu, ukiangalia wanavyosifu, yani kizembe. Inasema kweli sifa hii itamshusha Mungu. Namjua Mungu nyie. Yaani ukimwangalia yuko tu. Wengine wamechangaa kutoka jasho kabisa. Nilikuwa naangalia kazi kwenye drum hapa, jamaa anapiga drum mwamba pale. Yuko kazi kazi. Alafu kuna mama mwingine makofi tu, yani kama anaua mbu. Hayo makofi kampigie mwenyekiti wa kitongoji. Sio makofi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, amtafutaye kwa bidii atamuona. Atamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa Yakobo ile sura ya 5, ile ba yake ile b yake inasema, mstari wa 17 anasema hivi. Waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 anasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha. Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Sema Eliya alikuwa ni mwanadamu. Alikuwa anakula kitimoto, alikuwa anakula mandazi, alikuwa anakula vitumbua kama vilikuwepo, alikuwa anakwenda baba shop. Lakini Eliya aliomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha. So akufunga mvua kwa kusema tu nafunga mvua kwa jina Yesu, nafunga, ikafungika. Umelogwa. Yaani alipiga fire mpaka jasho kwa bidii, mvua haikunyesha. So kuna watu unaona eti wanafunga roho ya umaskini, ukiangalia namna anavyoomba unamfunga, unamfunga, unamfunga shetani hivyo wewe. Mungu atusaidie sana. Mwambie mwenzako bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, mtu mwenye bidii ni mfuatiliaji, ana taarifa zote za kila anachokifanya. Mtu mwenye bidii ni mfuatiliaji, ana taarifa ya zote za kile anachokifanya. Mtu mwenye bidii ni mfuatiliaji. Ukitaka kujua kwamba huyu mtu ana bidii, utamjua kwa namna ambavyo ni mfuatiliaji wa kile anachokifanya. Kitabu kile cha Mithali sura ya 27 mstari wa 23, maneno ya Mungu anasema hivi. Mithali 27 mstari wa 23. Fanya bidii kujua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako. Fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe, hali ya ng'ombe. Kitabu cha Mithali sura ya 27 mstari wa 23. Mtu mwenye bidii ni mfuatiliaji. Kuna watu wanafanya mambo yameshindwa kuyatoa kwa sababu sio wafuatiliaji. Jana nilisema unakuta mtu anafuga kuku, kuku wanaugua mpaka wanadhoofu kabisa, vinaanza kujalisha kuku vinazofia kabisa, ndio anashtiwa kwenda kutafuta dawa. Kwa nini? Sio mfuatiliaji, hana bidii, ni mvivu. Sasa anategemea hiyo biashara, huo ufugaji ndio mtoe kwenye maisha, lakini ni mvivu, sio mfuatiliaji. Mwenye bidii ni mfuatiliaji wa kila anachokifanya na ana taarifa zake. Ukishakuwa na bidii lazima utafuatilia. Ninafanya nini? Nategemea nini kinitoe? Nategemea nini kiniongeze? Nitaongezea kupitia nini? Kupitia nguruwe, kupitia ng'ombe. Lazima utafuatilia kupitia vile unaovifanya, na hiyo ndio bidii. Lakini mtu mvivu, yani nguruwe wataugua, atakuja kushtuka, kamelala, kanakoroma, kanataka kufa, hivi akanaumwa. Sio mfuatiliaji, ni mvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye bidii ni mfuatiliaji. Hata kwenye neno la Mungu, jana nilisema kuna mtu mwenye bidii kumtafuta Mungu, Hata asiposali anafuatilia hivi matangazo yalitangazaje, ibada ilikuwaje, aliyehubiri alikuwa ni nani, neno lilikuwa linasemaje. Anafuatilia. Mtu mwenye bidii. Kuna mtu yuko hapa hajui hata jumuiya yake, alafu eti anamtafuta Mungu. Mungu wapi unamtafuta rafiki yangu? Yaani yupo hapa hana namba ya bahasha, hajui jumuiya yake, hajui mzee wake wa kanisa. Mkisoma hapa ni vituko tu. Sio mfuatiliaji, sio mfuatiliaji. Lakini mtu mwenye bidii ni mtu anayefuatilia. Ninakuombea neema ya kufuatilia mambo kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie, kitu usichokifuatilia, usichojua kuhusu taarifa zake, hakiwezi kukutoa. Huwezi kuongezeka kupitia hicho. Huwezi. Lazima uwe mfuatiliaji wa kila unachokifanya. Jambo la tatu, mtu mwenye bidii anafanya mambo kwa hiari yake mwenyewe, halazimishwi. Mwambie jirani yako sifa za mtu mwenye bidii. Anafanya mambo kwa hiari yake mwenyewe, halazimishwi, hasukumwi. Mtu mvivu mpaka asukumwe. Yaani kwenda shambani mpaka asukumwe. Kwenda kwenye biashara ni ya kwake, lakini mpaka asukumwe, mpaka uongee maneno magumu ndio atafanya kazi. Lakini usipoongea maneno magumu hafanyi, mpaka asukumwe. Mtu mwenye bidii kutoa sadaka mpaka mhubiri ahubiri ya somo la mizimu, mpaka asukumwe. Hawezi kufanya mambo kwa hiari yake. Lakini mtu mwenye bidii huwa hahitaji kutumwa. Akiangalia kitu hakijakaa sawa anafanya. Akiona chochote hakijakaa sawa anafanya. Hasubiri mpaka itangazwe zamu ya jumuiya yake ndio aje kufanya usafi kanisani. Akiona chochote kanisani, amekuja kwenye maombi jioni au asubuhi, ameona kuna vitu haviko sawa, atachukua jembe nyumbani, anakuja kanisani, anafanya wenyewe bila kusukumwa. Wale wavivu mpaka itangazwe, mwambie usipokuja kwenye jumuiya hubatizi. Mmetulazimisha kuwa na masheria magumu kanisani kwa sababu ya uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe neno, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 16. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 16. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi: lakini ahimidiwe Mungu atiaye bidii ile ile kwa ajili yenu katika moyo wa Tito. Maana aliyapokea kweli yale maonyo, tena huku akizidi kuwa na bidii, akizidi kuwa na bidii, alisafiri kwenda kwenu kwa hiari yake mwenyewe. Hakulazimishwa. Mungu alitia bidii ndani yake. Anasafiri kwa hiari yake mwenyewe bila kulazimishwa. Mtu mwenye bidii anafanya mambo kwa hiari yake, halazimishwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio mpaka utishiwe kuachwa ndio upike chakula kizuri. No. Kwa hiari yako mwenyewe unampikia baba biriani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niko chapu kidogo. Jambo la nne kuhusu mtu mwenye bidii. Jambo la nne kuhusu mwenye bidii. Mwenye bidii atatawala. Cheo na kuheshimiwa vitakuwa fungu lake. Mwenye bidii atatawala. Cheo na kuheshimiwa vitakuwa fungu lake. Siku zote mtu mwenye bidii anatawala. Atatawala. Atatawala. Kuna mahali ambako umedharaulika, hauna heshima. Kuna mahali ambako watu wamekutangulia, wamekaa kwenye nafasi. Bidii ndiyo upako pekee unaweza kufanya ukawa overtake, ukawatangulia waliokutangulia. Bidii itakufanya uwe mkuu miongoni mwa watu wakuu. Bidii. Kuna watu ambao elimu yako yenyewe ni ya kawaida, lakini bidii inaweza kuweka kwenye nafasi ambayo haukustahili. Haujawahi ona ofisini kuna watu wamesoma, wana uwezo, wana elimu kubwa, alafu kuna mtu ana elimu ya certificate au diploma tu kawaida, alafu anafanya kazi kiasi kwamba mkurugenzi akihitaji mtu wa kumsaidia anakuruka wewe, anamfuata yule, kwa sababu ya bidii alionayo.
Pastor amezungumza hapa kwa habari ya walimu. Kinachoweza kuleta matokeo na mtu kumpa heshima na nafasi ya kuendelea kukaa kwenye viwango, kwenye eneo, ni bidii. Sasa tuna taifa la watu wavivu, alafu wanapenda nafasi, wanapenda heshima, lakini kufanya kazi ni wavivu. Wanapenda majina makubwa, lakini bidii ni sifuri. Wanapenda kuheshimiwa, lakini bidii hakuna. Mtu mwenye bidii ataheshimika. Kama hauna bidii, hata kama ni mkubwa namna gani, utadharaulika tu. Utadharaulika tu. Watu watakuona wa kawaida, lakini bidii itakupa heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii itakupa heshima. Na siku zote Mungu akikupa nafasi, mwana wa Mungu, nafasi unayoipata itumie nafasi hiyo kwa bidii. Sababu kuna wakati Mungu anaweza kukupa nafasi ya kawaida sana, lakini bidii yako itakupeleka kwenye viwango vingine. Ukiwa mtu wa kudharau nafasi ndogo, unasubiria upate nafasi kubwa ndio uonyeshe bidii yako, utachelewa sana. Jitahidi kuwajibika kwa bidii kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa. Kupitia nafasi hiyo Mungu atakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye bidii atatawala, cheo na kuheshimiwa vitakuwa fungu lake. Kitabu kile cha Mithali sura ya 22 mstari wa 29. 22 Mithali mstari wa 29, maandiko yanasema hivi: je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele za wafalme, atasimama mbele ya watu wasio na cheo. Hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Tabia ya kwanza ya mvivu, mvivu anapenda sana usingizi. Sema amina. Mvivu anapenda sana usingizi. Hataki morning glory. Mvivu anapenda sana usingizi. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, mvivu hapendi kuamka wakati wa baridi, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Anapenda na msosi na ana njaa. Mvivu, uvivu humtia mtu katika usingizi. Yaani ukiwa mvivu automatically utapenda kusinzia. Utamkuta mtu yupo kazini amesinzia. Ukitembelea duka la mtu mvivu kuna godoro. Kapo la godoro pale, ukiangalia chanja zile frame, zile chanja za kupanga vitu mle dukani zimejaa vumbi. Vitu vimekaa, dawa ya mswaki ipo karibu na sukari. Hana habari, hawezi kupanga vizuri duka lake, lakini amelala. Mvivu hupenda usingizi. Ukiwa na mwanamke mvivu, nyumba ni chafu, lakini mchana amelala. Wale ambao mnaishi na madada wa kazi nyumbani, ukimwacha dada wa kazi nyumbani, ile unaondoka na kuchungulia dirishani, umeondoka. Ukiondoka anarudi kulala. Tabia ya uvivu, uvivu unazalishaga usingizi. Mtu yote mvivu anapenda usingizi, hata kanisani anasinzia. Anasinzia. Na akiamka, swali la kwanza, kuna chai? Swali la kwanza anauliza kuhusu kula. Kirohometa, muangalie jirani yako soni, mwambie hii imekukosa hiyo. Nimesema jambo la pili, anapenda kulala wakati wa mvua, wakati wa baridi. Kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 4. Mithali 20 mstari wa 4. Umefika eh? Tunataka tusome wote basi. Mithali 20 mstari wa 4. 1, 2, 3, twende. Hataki kulima wakati wa baridi. Ehe. Wakati wa mavuno hana kitu, anaanza kuombaomba. Mtu mvivu hapendi kulima wakati wa baridi. Mvua ikianza kunyesha anavuta blanketi. Kama kuna baridi hawezi kuamka, asema twende morning glory. No, analala. Mvivu. Ukitaka kuwajua vivu, njoo asubuhi hapa kwenye ibada ya morning glory, utashangaa kanisa limejaa wavivu hili. Wakati wa baridi wanalala.
Huwezi kupambana. Hii ni tabia ya uvivu. Ukitaka kujipata ya kwamba wewe ni mvivu, angalia wakati unavyo, unaangalia kutafuta vingine. Ukitaka kujipata kwamba wewe ni mvivu, angalia wakati wa hali sio shwari unafanya nini, kama huchagui kupumzika. Wanawake wenye bidii wakati wa mvua wanachukuaga nguo chafu, wanalunda, wanatumia maji ya mvua kufua nguo, wanafanya usafi. Hata kule ambako hapafanyikagi usafi siku hiyo, anadeki mpaka uvunguni kwa sababu maji yamepatikana. Mwanamke mwenye bidii siku ya mvua anatoka kama sio muda wa ibada, anakinga maji, anatengeneza mazingira, anaangalia mitaro ya maji inaendaje, haogopi mvua. Lakini mvivu kwenye mvua, yani mpaka na udelende, mpaka na udelende. Akiamka kama alikuwa anakunywa uji huko. Huoni aibu mtu mzima? Unalala mpaka udelende. Lo. Halafu nataka niongezeke. Uongezeke nani wewe? Kaa kwa kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tuendelee mbele. Jambo la pili, la tatu. Mtu mvivu anajua sana kuona changamoto, huwa haoni fursa. Hii ni kanuni ya mtu mvivu na tabia ya mtu mvivu. Mtu mvivu ni bingwa wa kuona changamoto, hata kuonyesha fursa. Hii ndiyo changamoto kubwa ya mtu mvivu. Macho yake hutazama changamoto. Mvivu siku zote macho yake huona changamoto, hayaoni fursa. Na katika maisha haya, mwana wa Mungu, ili uweze kufanikiwa lazima ujifunze kuziona changamoto, lakini uzigeuze changamoto kuwa fursa. Usipokuwa na upako wa kugeuza changamoto kuwa fursa, utabaki kuwa changamoto na changamoto zitakuchangamotisha. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ile ya 22 mstari wa 13. Nishakwambia Jumapili ni siku ya kusoma Biblia. Unajua ukikunja umeikunja mpaka unaikunguta vumbi Jumapili ijayo. Mithali 22 mstari wa 13. Biblia inasema hivi. Mithali 22 mstari wa 13. Mtu, tusome wote basi, tutiane moyo jamani. Moja, mbili, twende. Mvivu husema simba yuko, nitauawa katika njia kuu. Yeye yuko ndani, lakini sema nje kuna simba. Yaani wazo lolote alompa anaona changamoto ambayo hata hajafika kuiona. Nafikiri huko nje kuna simba. Umeenda? Umeona? Umetoka? Lakini nje kuna simba. We baba Eliza, huwezi kufanya hii biashara baba Eliza. Unaona mzee Mwakipesile alianza akafilisika. Yaani hapa Bariadi pameshindikana. Mvivu. Hatuwezi kujenga gorofa mume wangu, hatuwezi kujenga. Mvivu. Anaona changamoto siku zote, anaona kushindwa siku zote, anaona simba. Ni mfuatiliaji wa mambo ya watu wengine, hasumbuki na mambo yake mwenyewe, anahangaika na mambo ya watu wengine. Mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, sasa hivi umejipata kweli au bado unanisumbua? Muulize tu kama amejipata. Muongo, mchongezi. Mtu mvivu akisikia habari, oi, imeenea. Hauna haja ya kusikia taarifa ya habari, yeye anaieneza. Si hana mambo ya kufanya, ya kwake ni mambo yake yanaharibika tu. Na anasema hivi, huzunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wala akinena maneno yasiyowapasa. Mtu mvivu. Na unajua ukiwa mvivu hata vya nyumbani mwako vinakushinda. Mvivu siku zote ni mchafu, hata ya kwake yanamshinda, lakini anafuatilia ya wengine. Ukitembelea nyumba ya mtu mvivu, yani kwenye TV unaandika jina vumbi. Ukitembea njia, magugu yamejaa nyasi mpaka mlangoni, lakini kwenye umbea yeye ni mguu na barabara, hatulii. Mvivu, sema mvivu, sema tena mvivu. Yaani ukiangalia mazingira anayoishi utashangaa. Angalia shuka lake, kama ni mama shuka sasa, yaani limejaa lamani kama jezi ya timu moja hivi.
Shuka lilikuwa ni jeupe lakini limebadilika, limekuwa la zambarau. Limejaa madoadoa ya namna zote. Sema mvivu. Ukiangalia uvunguni, ndio wana mafua, watu wamponi mafua kila siku, mafua, vumbi uvunguni. Muulize jirani yako, mara ya mwisho ulifua shuka lako lini? Kule uvunguni umedeki lini? Mnajua kunawa usoni tu, miguuni hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, kijana mvivu, ukimwona kijana wa kiume mvivu, we muulize tu, mwangalie akinama hivi, angalia kile kilichopanda hapa juu. Hawezi hata kufua nguo yake mwenyewe. Jana niwaambia, akifua hivi, yale maji aliyofulia mchuzi ule, ni kama mchuzi wa simenti. Yaani ukimnywesha kuku anapona kideri. Mwangalia ameupala anakuja kanisani, juu yuko smart, lakini ndani ni uozo, mvivu. Kiatu kinatoa kinaongea bara, akivua kiatu huwezi simama. Kwani kufanya usafi kwenye mwili wako ni shilingi ngapi? Yaani huwezi hata kujihudumia mwenyewe. Jamani, kuna watu wavivu, ni uvivu wa kulogwa. Ni uvivu wa kulogwa. Kuna kina mama ni wavivu, wavivu kuanzia shambani. Bwana Yesu asifiwe. Wavivu mpaka jikoni. Ukikuta amepika samaki, mchuzi kama chai ya maziwa. Yaani pishi lake halina kazi. Ule wali ukiuangalia sasa unashangaa huu ni wali au ni kitumbua? Mvivu shambani, mvivu jikoni, mvivu sebuleni, mvivu na chumbani, mvivu. Yaani vyombo vinakaa wiki nzima havijaoshwa. Mwanamke huyo, mwanaume ulipata kabisa. Yaani kuna watu ukiangalia na mwanaume kwa kweli huyu alimpata ndugu wake na Yesu kabisa. Yaani kukuvumilia wewe na uvivu huo. Ambacho mnanifurahisha, mnajua kusugua kucha. Kwenye kucha zinang'aa. Lakini vyombo dada, vyombo. Ukimwona kapaka vyombo vile vyekundu mia, sema huyu katoka Yerusalemu. Chombo, kaangalie chombo. Chombo. Huko uvunguni ndio imekuwa kabati la nguo chafu. Uvivu. Sema uvivu. Na ndoto ya kila binti mvivu ni kuolewa na mwanaume tajiri. Hiyo ndio ndoto ya mabinti wavivu. Ukitaka kumjua binti mvivu, muulize unataka kuolewa na nani? Tajiri. Umelogwa. Tajiri gani awe mzigo kama huo? Aupeleke wapi? Watu walioko huku tungefanya kazi kwa bidii, tungekuwa na hela kuwazidi wao. Changamoto yetu Afrika ni uvivu. Tukiweza kupona uvivu, tumepona umaskini. Mimi nakwambia, taifa la China lilikuwa maskini kama sisi miaka michache iliyopita. Kilichowafikisha kwenye mafanikio waliofika ni bidii, sio uvivu. Hamjai kuona mtu mvivu anaombaomba sana? Na ndio maana sio dhambi kumnyima mtu mvivu. Mimi niwaambie ndugu zangu, uchoyo ni dhambi, lakini uchoyo wa kumnyima mtu mvivu sio dhambi. Ukifika mbinguni Mungu ambaye mtumishi aliniambia, kumnyima mtu mvivu sio. Mnakumbuka habari ya wanawali watano wapumbavu, watano wenye akili? Walipoenda kuambia tupeni mafuta, waliwaambiaje? Hayatutoshi sisi na ninyi, haya ni ya kwetu, nendeni mkanue ya kwenu. Ule ni uchoyo, lakini ni uchoyo mambo leo, ni uchoyo wa kiroho. Sometimes mtu mvivu mnyime, hata akija kuomba. Tumesoma hapa, mtu mvivu hapendi kulima wakati wa nini? Wa baridi. Hapendi kulima wakati wa baridi. Alafu wakati wa mavuno yeye huombaomba. Unashangaa mlilima wote, mashika ilipita kote, anakujaje kuomba kwako majani ya maboga? Mnyime. Mvua inanyesha, kwa nini wewe kwako huna msusa? Wewe huna ardhi kwako? Mbona una maua? Uvivu mnyime, hata kisamfu mnyime. Uvivu ni roho. Roho ya uvivu ndio roho ya uzito. Na Mungu hajamuumbia mtu roho ya uvivu. Mungu hakuwahi kuumba roho ya uvivu. Mungu hakuwahi kumuumbia mtu roho ya uzito.
Roho ya uvivu ni roho ambayo wakati mwingine adui anaipanda. Kuna watu ni wavivu, lakini kuna watu ni wavivu wa kulogwa. Nisikie vizuri hapa, nataka kwenda kumaliza. Kuna watu ambao ni wavivu, lakini kuna watu ambao kuzimu inawapandia roho ya uvivu ndani yao. Adui anaweza akatengeneza uvivu ndani ya moyo wa mtu, na automatically mtu anajikuta hataki kufanya kazi, hataki kushughulika na jambo linalomuhusu, hataki kujibidiisha, anakuwa na roho ya uzito ndani yake. Kuzimu inaweza kumtengenezea mtu uvivu, lakini kuna uvivu wa mtu kurithi kutoka nyumbani, kuna uvivu wa mtu kufundishwa kuwa mvivu nyumbani kwao. Huu unanikela na huu lazima wewe uache. Umeelewa mtu wa Mungu? Unahitaji kuwa mkuu, unahitaji kuwa tajiri, unahitaji kuwa na vitu vingi. Jambo la kwanza, tambua unatakiwa kuwa na bidii katika mambo yako yote. Hilo lazima uelewe. Haijalishi kwenu uliona hicho kitu kipo. Na watu wengi wana tabia kuhamisha maisha ya nyumbani kuleta kwenye maisha yake. Unapooa au kuolewa, maisha ya kwenu yanakoma, unaanza maisha yako. Hata kama kwenu ulilelewa kizembe, ukishaingia kwenye familia yako dada, jua kusonga ugali. Sio unapika ugali kama zege umejaa mabunguru bunguru. No, bidii, ongeza nguvu, jitafute. Hata kama kwenu ulelewa kinyanyanyanya, ukiingia kwenye familia yako, anza kuishi maisha yako. Hiyo lazima uelewe, mwana wa Mungu. Na siku zote bidii iwe kipaumbele chako, na jifunze kujifanyia tathmini kwa kila siku. Siku yako ya leo isifanane na ya jana. Siku yako ya kesho isifanane na ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila eneo jifanyie tathmini. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini popote unapoona uzito wa kutokuweza kufanya kitu, na ndani yako unasikia kuumia ya kwamba siwezi kufanya hiki kitu na ningetamani ukifanya, lakini nasikia uzito, ujue kwamba kuna adui amekupandia roho ya uzito. Mtu mwenye bidii akiingiziwa roho ya uzito anajua ya kwamba hapa huyu sio mimi, kuna kitu kimetokea. Huyu sio mimi, kuna kitu kimetokea. Unajikuta umekuwa mvivu tu, una mifugo lakini hata uwajali wala uangalii. Nimeshakutana na watu wengi sana. Una duka lakini hutaki kwenda kazini kwako, hutaki kwenda kwa duka lako. Unasikia uzito kufungua duka. Lina mali, lina kila kitu, lakini unasikia uzito. Una mali ziko ndani, wewe ni unauza labda online hivi, lakini huwezi hata kuposti, ni mzito, unasikia uzito. Wengine upo kazini, unasikia uzito kufanya kazi zako. Ukiona namna hiyo, ujue kuna adui amekupandia roho ya uzito. Kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 7, nimalizie kwa kusema hivi. Ayubu 33 mstari wa 7 anasema, tazama utisho wangu hautakutia hofu wewe, wala sitakuletea, wala sitakulemea kwa uzito. Ayubu 33 mstari wa 7, tazama utisho wangu hautakutia hofu wewe, wala sitakulemea kwa uzito. Kwa hiyo Mungu hawezi kukulemea kwa uzito. Uzito ni adui anaweza kupanda ndani yako, wala sio Mungu. Mungu hakumwambia mtu roho ya uzito. Mungu hakulemei wewe kwa uzito, isipokuwa ni adui ndiye anayepanda uzito ndani yako.